Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Mchezo ambao tumetoka kushuhudia wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu 2024-25 katika dimba la KMC, uwanja ulioko pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao umezikutanisha klabu ya Young African dhidi ya Fountain Gate na mchezo kuweza kumalizika kwa Young African kuibuka na alama tatu muhimu na magoli matano katika dimba la KMC, huku mabao matatu yalifungwa kunako kipindi cha kwanza cha mchezo huu. Mchezaji anayefahamika kwa jina la Pacome Zouzoua kunako dakika ya 16 ya mchezo aliweza kupokea pasi safi kutoka kwa fulubeki wa timu hiyo Chadrack Boka na kuiandikia Yanga bao la kwanza, lakini bao la pili lilifungwa kunako dakika ya 41 ya mchezo kupitia kiungo mshambuliaji na mkabaji Mudathir Yahya akiunganisha pasi ya Clement Mzize ya kichwa na kuiandikia Yanga bao la pili kunako dakika 41 ya mchezo. Lakini kabla kipindi cha kwanza kijaisha, dakika ya 46 ya mchezo, mchezaji anayefahamika kwa jina la Pacome Zouzoua aliweza kuiandikia timu yake bao la tatu, lakini bao la pili kwake yeye mwenyewe. Kipindi cha pili kilipoanza, Yanga walirudi na kasi ile ile kushambulia zaidi katika lango la Fountain Gate Football Club, na kunako dakika ya 52 ya mchezo, kutokana na mashambulizi hayo, mchezaji anayefanyika kwa jina la Shija Jackson Shija aliweza kujifunga goli yeye mwenyewe dakika ya 52 ya mchezo. Mchezo uliendelea kwa kasi hiyo hiyo. Kunako dakika ya 88 ya mchezo, mchezaji anayefahamika kwa jina la Clement Mzize aliweza kuiandikia Yanga bao la tano na bao la mwisho katika mchezo huo, huku Fountain Gate Football Club wakiwa hawajafumania nyavu za Young Africa, na mchezo kuweza kumalizika kwa Yanga kuibuka na magoli matano na pointi tatu muhimu katika mchezo huu wa leo. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, ofisi ya mtendaji mkuu wa klabu ya Fountain Gate Football Club wameweza kutoa taarifa kwa umma mara baada ya kuchezea kichapo cha magoli matano dhidi ya Yanga. Taarifa kwa umma inasomeka hivi: uongozi wa timu yetu ya Fountain Gate Football Club umeamua kulivunja benchi lote la ufundi lililokuwa likiongozwa na kocha wetu mkuu Mohamed Muya. Klabu inawashukuru kwa mchango wao ndani ya timu na kuwatakia kila laheri. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Fountain Gate Football Club tarehe 29 mwezi wa 12 2024. Hiyo ndiyo taarifa kwa umma mara baada ya mchezo kumalizika na Fountain Gate Football Club kuweza kupoteza kwa jumla ya mabao matano. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako kwa timu hii ya Fountain Gate Football Club? Shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.